Mama yake anaitwa Lara na mshi wake anaitwa Michael. Washikaji wanaishi watatu pekee humu ndani, kwa hiyo kazi nyingi za ndani wanafanya wao tu, kisha ndo waende kazini. Kutokana na wingi wa kazi huku ndani, kazi za ofisi, Lara akaomba kama vipi waajiri mfanyakazi wa ndani, lakini hiki kitendo Michael ndo akipendi kabisa. Lara akasema ndo kwanza asubuhi, lakini nimechoka, kila kitu kinachosha, sijui hali itadumu kwa muda gani. Baby naelewa, lakini naomba tuongee ili baadaye. Kila siku baadaye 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 baadaye, hatujawahi kumaliza. Michael alikuwa anawahi kazini, kwa hiyo akawa amesepa mazee. Kutokana na wingi wa kazi na uchovu mwingi wa nyumbani, Lara anajikuta anafanya makosa mengi sana ofisini, kitendo ambacho bosi wake kinamkera kinoma. Sasa Lara na mshikaji wake wa karibu sana anaitwa Rita, huwa anamfariji sana akiwa kwenye nyakati ngumu. Rita kauliza, unaonekana umechoka sana hata kabla ya siku kuanza, unapambana sana kumlea Mira, kumwandaa mume wako, kisha ndo uje ofisini, kuna kitu unapaswa kufanya hapa. Lara akasema anaipenda sana hii kazi, hawezi kuiacha kamwe. Rita akamshauri kama vipi atafute mfanyakazi wa ndani ili amsaidie kazi za nyumbani. Lara akasema usiku ataongea na Michael kuhusu hilo, maana anachoka sana siku hizi. Karibu kwa ibonge moja la tambala mtu wangu linaitwa The Strange Woman. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa huyu bibi anaitwa Claire, anadaiwa madeni kila kona na hana pesa ya kulipa kwa sababu kazi yenyewe tu hana. Noma sana mazee. Kwa hiyo mtu anayemdai akija kumdai lazima ajifiche, ajifanye kama hayupo. Ndo pona pona yake hiyo. Usiku Michael aliporudi akamkuta Lara amechoka kinoma. Akasema anahitaji mfanyakazi wa ndani maana anachoka sana na kazi siku hizi. Anafanya kazi za ofisini, anasafisha nyumba, anamsaidia mtoto, yani kila kazi ni yake hapa ndani. Kwa hiyo anajikuta anachoka sana mazee. Lakini Michael kitu ambacho hakipendi ni kuajiri mtu asiyemjua ili akae na mwanae. Lara akasisitiza anachoka sana. Mwisho Michael naye ikabidi akubali tu ombi la Lara, atafanya nini sasa? Sasa kuna mkataba alikuwa anafukuzia Michael kwa miezi mingi mno, hatimaye umetiki. Alipomwambia Lara wala hakushtuka wala nini, akaona ni kitu cha kawaida sana kwa sababu mchizi anapambana mno. Hakujishughulisha hata kumpa pongezi mchizi. Hiki kitu kilimuuma kinoma Mike, maana alitegemea pengine angemwambia mke wake angefurahia, wangeenjoy na nini, lakini Lara yeye amelichukulia kawaida tu kwa sababu mume wake anapambana usiku na mchana. Noma sana mazee. Hiki kitu kilimuuma kinoma Michael. Siku iliyofuata Lara alifanyia interview zaidi ya watu 10, lakini miongoni mwao hakufanikiwa kumpata hata mmoja. Kila aliyekuja kwenye interview hapo kwa ajili ya kufanya kazi za ndani alikuwa na kasoro zake. Lakini mwisho kabisa akawa amefika Claire. Alikuwa amechelewa kinoma yani, kwa hiyo akaomba apewe nafasi ya upendeleo na nini. Madam akawa amekubali kumpatia. Madam akauliza, umewahi kufanya kazi za ndani kabla? Ndiyo ma, kwa miaka 4. Kwa nini uliondoka? Boss na mke wake walihamishwa kikazi, walitaka niwafate lakini mimi nilikataa. Lara akavutiwa kinoma na Claire, na kama haitoshi Claire akasema yupo tayari kuanza kazi hata leo. Kwa hiyo pale pale kazi akawa amepata. Noma sana mazee. Basi bana Claire akawa karibu sana na Mira, anamfundisha na kila kitu. Hata Lara alipofika akakuta kila kitu kipo sawa kabisa, kwa hiyo akaamini kabisa kapata mtu wa maana mno. Noma sana mazee. Michael aliporudi usiku akakutana na Claire, akashangaa kinoma, lakini pale pale akafika Lara akamtambulisha kuwa ndo mfanyakazi wa ndani na nini vitu ka hizo mtu wangu. Lara akasema Mira kampenda sana Claire na unajua vile hapendi watu, lakini huyu kampenda. Michael naye akaridhia hili swala. Noma sana mazee. Sasa maisha Lara ni kuchukulia kila kitu kawaida. Hiki kitu amekiingiza hadi kwenye penzi lao. Yani hana muda wa kumpongeza mchizi wala nini, hata kumuulizia tu kama madili yake ameendaje, yani haulizii. Yani anaona ni mambo ya kawaida sana kwa mpambanaji kupata. Michael akasema unapaswa kunikumbusha kuwa unanipenda hata kwa kuniulizia baadhi ya vitu vya ofisini tu, kama ambavyo mimi huwa nakupongeza na kukuulizia. Haya, hongera Michael, hongera. Woo! Kazi nzuri sana. Haya, hongera. Akapiga na makofi pale na nini. Maongezi yote ambayo alikuwa anaongea hapa alikuwa anayasikia Claire. Mchizi akahisi ni kejeli, akawa amesepa. Lara yeye anaona ni utoto ambao anaufanya mwana, yani kumpongeza tu ndo aondoke. Noma sana hii. Michael hakutaka mazoea kabisa na Lara, yani kamnunia kinoma, yani hata kitandani tu hataki kulala na bibie, akawa amesepa. Noma sana mazee. Lara aliposhtuka akajikuta yuko peke yake kitandani na nini, lakini hakujali kabisa, akaendelea kutandika usingizi tu. Si unajua watu ambao hawachukuliagi kila kitu serious, yani wanachukulia kawaida, ndo walivyo hawa. Basi bana Michael akaja zake kunywa maji jikoni ili kupunguza machungu na nini, maana alikuwa na hasira kinoma. Na ana pressure ile mbaya. Si unajua mpenzi wako asipokupongeza unaweza ukajihisi kama yani kuna kitu hakiko sawa kwenye mwili wako. Haikuchukua muda sana Claire naye akafika eneo la tukio, akamuuliza mchizi kama yuko sawa na nini. Mchizi akauliza kwa nini uko hapa? Nilijua ni Mira amekuja jikoni, kwa hiyo ikabidi nije kumsaidia. Haya, sio yeye, unaweza kwenda kulala. Claire akasema niliwasikia mnagombana na madam, lakini ukweli ni kwamba kila ushindi unapaswa Kusherehekewa hata kama ni sherehe ya kawaida tu. Hongera sana bosi. Michael haelewi. Bibi akasema kuna wakati unapaswa kusherehekea mwenyewe tu pasipo kusubiri wengine. Claire akawa amesepa. Sasa hiki kitu kinamuwazisha kinoma Michael. Asubuhi ni mapema Lara akamnunulia zawadi Michael. Akasema najua mimi sio mtu wa kusapoti sana mambo yako wazi, lakini unajua tu nakupenda na nakusapoti sana. Samahani sionyeshi sapoti yangu kama inavyotakiwa, kama ambavyo wewe unanionyesha wazi. Washikaji wakaamua kusameheana bana na mabusu mengi mno. Claire alikuwa anashuhudia kila kitu hadi akashtuliwa na Michael mazee. Anateseka sana mapenzi ya watu. Ukiendekeza swala la kufuatilia mapenzi ya watu, unaweza kuhisi hauna bahati duniani. Ridhika tu na penzi lako eh? Ridhika tu. Kama una we kula maisha tu utapata siku moja. Michael ana mshikaji wake wa karibu sana anaitwa Bobby. Huyu anamwambia changamoto zake zote ambazo anapitia kwenye ndoa yake na nini. Mchizi akasema nataka nipende kwa lugha yangu ya upendo kama ambavyo mimi nafanya kwake. Bobby akauliza, umemwambia yote hayo? Nishasema, lakini mara zote anasema na deka. Napaswa kuwa mwanaume. Nimeamua nisiongee tena ili tuwe na amani ndani. Bobby akasema mzee, usikate tamaa, unahitaji upendo kama unaotoa. Mnapaswa kukutana katikati, maana ndoa sio lele mama. Lakini cha msingi tuelewe utakuwa sawa. Hebu gonga cheers hapo kwanza, shabiki wa Liverpool. Walevi wanajikubali kinoma yani. Lara akiwa kazini alimsifia kinoma Claire kwa mshikaji wake Rita. Anasema ameendana na mazingira haraka sana. Rita naye akampongeza tu. Akasema na Mira nampenda mno, maana huwa hapendi watu yule, si unamjua. Basi sifa zilikuwa nyingi kinoma. Sasa Claire alichokifanya wakati mabosi zake wakiwa kazini, yeye akaingia chumbani kisha akawa ananusa mito aliyolalia Michael, analala kitandani kwao, yani anajiachia kama ni kwake vile. Kama haitoshi akaingia kabatini akachukua shati la Michael akaanza kulinusa kwa hisia kali mno. Ana nini huyu? Haikuishia hapo tu, akachukua gauni la madam, kisha mtoto wa kike akawa amelivaa. Hadi hapa yeye ndo madam wa hii nyumba. Akaanza kuigilizia pale na nini, akawa anapaka kila anachokiona mezani. Kwani simegundua anachokitaka Claire eh? Unyunyu mwingi mno ukapigwa hapa. Bibi akawa anafanya mapozi kama ya Lara, noma sana mazee. Mkitaka kwenda kazini, hakikisheni mnafunga vyumba vyenu, mtanishukuru baadaye. Naamini hii filamu itawafundisha kitu nyinyi. Mlichukue hilo. Sasa wakati Claire anataka kutoka, kuna kitu akawa amechukua mazee, akawa amesepa nacho. Noma sana unaambiwa. Usiku kama kawaida Claire akaleta madoido kwa Michael, lakini mwana alikuwa busy na simu tu, wanaongea wala hata mtazami. Pale pale madam akafika, akamkuta Claire kwenye hali ambayo haielewi kabisa. Bibi akasema hakuna kitu, nilitaka kupeleka hivi vitu tu chumbani, naomba na vyako nivipeleke. Bibi akapewa pale na nini, akawa amesepa. Lara akauliza, baby, haujagundua kitu cha tofauti? Tofauti kivipi? Nguo aliyovaa Claire inafanana kabisa na yangu, kuna nguo nyingi zinafanana hata hivyo. Haya, nimekubali. Kwa nini amepaka lipstick kama zangu? Baby, sijui, hata sijamwangalia huyo msichana. Sasa kuna kitu kimeanza kucheza kwenye akili ya Lara. Noma sana mazee. Sasa kile kitu ambacho alichukua Claire muda ule kilikuwa ni cha Michael na alipea Lara akitunze. Mwana alitafuta kila mahali lakini hakukipata. Lara naye akaungana na mchizi kukitafuta na nini, lakini hakukiona alipokiweka. Hey, akasema niliweka hapa. Sasa kiko wapi? Sijui, lakini niliweka hapa kabisa. Kama uliweka hapa kiko wapi? Sasa hiki kitu ambacho wanakitafuta kinahitajika kesho ofisini. Kwa hiyo mwana alikuwa mkali kinoma. Basi mabishano akawa makubwa mno. Ndio huo Claire alikuwa anasikia kila kitu huku nje. Haya, haina shida, na nyamaza kabla hujasema na deka. Huku Claire alikuwa anakitazama kile kitu mazee, kumbe alikuwa nacho mkononi. Yaani watu wanabishana huko, yeye kakishikilia tu. Kwani huyo ana shida gani? Mnamuelewa Claire kweli? Claire amejikuta anampenda kinoma Mira. Muda wote anatamani kuwa naye tu, na kuna wakati anatamani yeye ndo angekuwa mama wa hii familia na sio Lara. Noma sana mazee. Kwa ndo maana anawagombanisha kumbe, si mnaelewa sasa eh? Na songo mbingo zote ambazo anazifanya hapa ni kwa muda mfupi sana, hana muda mrefu sana tangu ameajiriwa hapa nyumbani. Noma sana mazee. Asubuhi kila mtu alikuwa buyu buyu tu, wakiongea ni moja kwa moja kwenye point, hakuna mazoea tena. Lara akaomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya jana na nini, akajitetea, aliweka mezani kabisa, lakini mwana amechagua yaishe tu, hataki kabisa kubishana. Sikupenda ulivyoongea na mimi jana usiku, uliumiza hisia zangu. Wakati mchizi anataka kuomba msamaha, Claire akaingia bila hata hodi. Hey, washikaji hawakuipenda kabisa hii tabia. Claire akasema alikuja kuwashtua ili wakanywe chai maana ipo tayari. Lara akampiga marufuku asije kurudia tena hii hali. Maana ni kama anawaingilia faragha hivi. Sasa wakiwa mezani, Claire akasema kuna vitu vya shule vya Mira vinaelekea kuisha. Michael akasema atalishughulikia hilo swala, kwa hiyo wala sijali kabisa. Sasa kutokana na mpangilio wa vitu humu ndani, vyakula vinavyotoka kwa wakati na kila kitu yani, Michael akamsifia kinoma Claire. Akasema tangu amefika hapa, yani nyumba imebadilika kabisa. Hili likawa kosa kubwa sana kwa Lara. Kwa hiyo sikuwa naiangalia hii nyumba vizuri eh, si ndio? Hapana, sina maana hiyo. Yule hana mme, hana mtoto, haendi kazini. Hii ndo kazi yake pekee alionayo. Lara akanyanyuka kisha akasepa. Yani hata chai.